Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Hapo siku ya Jumamosi tumetoka kushuhudia mechi ya Kariakoo Derby ambapo mechi hii imeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili. Lakini katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kulikuwa na matukio tata ambapo mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ameweza kunyoshewa vidole hususan na mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka Yanga ambao wanapenda kuona mpira safi. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi kadhaa na Simba Sports Club waliweza kudhulumiwa penati zao mbili halali, ambapo penati ya kwanza ni Kibu Dennis Prosper aliweza kuchezewa rafu ndani ya box na mchezaji Shadrack Isaka Boka kisha kwenda kutua katika mpaja la mchezaji Khalid Aucho, lakini mwamuzi akameza filimbi. Ile ingestahili kuwa penati kutoka kwa mchambuzi wa kipenga cha mwisho Osman Kazi. Lakini kuna penati nyingine ambayo Simba waliweza kuipata, ambapo penati hii ilitokana na mchezaji Kibu Dennis Prosper kuchezewa rafu na mchezaji Mudathir Yahya Abbas, lakini mwamuzi wa kati kama kawaida yake akaweza kumeza filimbi na kushindwa kuinufaisha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba kama mwamuzi wa kati angekuwa aggressive, basi Simba wangeweza kunufaika kwa mikwaju ya penati miwili katika kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo, mwamuzi wa kati akaweza kumeza filimbi, na ukiangalia Simba wangeweza kupata advantage na kurudi kipindi cha pili wakiwa kifua mbele na kuweza kuutawala mchezo zaidi, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa Simba, mwamuzi wa kati akaweza kuinyonga Simba Sports Club. Lakini katika kipindi cha pili, tukio jingine tata ambalo lilijitokeza ni tukio la mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea beki wa katikati Abdulrazak Hamza aliweza kumpiga mtama mzito mchezaji Prince Dube. Mwamuzi wa kati angestahili kumpa kadi nyekundu Abdulrazak Hamza kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho na kuweza kumzuia Prince Dube ambaye alikuwa katika eneo sahihi kwa ajili ya kwenda kuscore bao, lakini ndio hivyo, mwamuzi wa kati akaweza kupeta na kuweza kumpa kadi ya njano, lakini pale Simba wangestahili kupewa kadi nyekundu kwa sababu Abdulrazak Hamza aliweza kucheza rafu ambayo ilikuwa ni rafu kali, na vile vile Abdulrazak Hamza yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho ukimtoa golikipa. Na tukio jingine ambalo liliweza kujitokeza ni tukio la mchezaji wa klabu ya soka Yanga Kennedy Musonda kuweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na golikipa, hapa tukienda kumwongelea Musa Kamara Pinpin, lakini kwa upande mwingine mwamuzi wa kati akaweza kumeza filimbi pale, ingestahili kuwa penati kwa sababu mchezaji Kennedy Musonda aliudokoa mpira kidogo, kisha Musa Kamara Pinpin akaja kucheza miguu ya mchezaji Kennedy Musonda. Kwa hiyo mwamuzi wa kati pale aliweza kuwanyonga Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa haraka haraka tathmini ya mchezo jinsi ambavyo mrefa aliweza kuchezesha, aliweza kuharibu mchezo ule tokea kipindi cha kwanza kwa sababu ya kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17. Na kuna goli ambalo lilitokana na mchezaji Clatous Chama kupiga indirect free kick, free kick ambayo ilitakiwa kuguswa na watu wawili, lakini mara baada ya Chama kuipiga ile indirect free kick, Musa Kamara Pinpin ambaye alienda kugusa ule mpira na kurudisha mchezoni. Kwa hiyo mpira ukawa umeguswa na watu wawili, kwa hiyo lile lilikuwa ni goli halali ambalo Yanga waliweza kulifunga kwa sababu Musa Kamara alikuwa ni mtu wa pili kugusa mpira ule. Lakini kama Musa Kamara angeelewa sheria ama angeelewa mara baada ya kuambia ile indirect free kick kwa Ramadhani Kayoko kunyosha mkono juu, basi angeuacha ule mpira hata ungeingia langoni, kwa sababu haukuguswa na watu wawili, basi ingeweza kuwekwa goal kick kwa sababu tayari mwamuzi alisema mpira ule ni lazima uguswe na watu wawili. Lakini kitendo cha Musa Kamara kuingilia ule mchezo na kuugusa mpira ule akaurudisha mchezoni na kufanya mpira ule kuguswa na watu wawili. Nini maoni, nini mtazamo kwa mwamuzi Ramadhani Kayoko sambamba na uchambuzi ambao tumeweza kuletea kutoka kwa mzee wa kipenga cha mwisho Osman Kazi? Nini cha kuongelea katika mchezo ule?